Tarehe 12 mwezi wa 8 2021 ilikuwa ni siku ya ibada maalum ya mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kuonana na mtu mmoja mmoja kwa ajili ya ushauri, kuombewa na kusikia kama Mungu ana neno lolote juu ya maisha na mipango ya watoto wake. Wengi walipokea wito wa Mungu na wakafika. Wakiwa wanasubiri ibada kuanza, Mungu Neno ambaye ni mkuu kutupatia mahitaji yetu aliwapa kifungua kinywa watoto wake. Baada ya muda, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga akawasili na kusema na watoto wa Mungu kabla hajaanza huduma ya kukutana na mtu mmoja mmoja.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
So feel that you are home.
Ujisikie kwamba unatumaini.
As you know, the place you are
Kama unavyofahamu, mahali ulipo
is not a human being place.
sio eneo la mwanadamu,
It is Jesus' place.
ni eneo la Yesu,
And the one who is going to talk to you, it is himself, the one who died for you.
na anayekwenda kusema na wewe ni yeye mwenyewe aliyekufia.
You can have your seat.
Unaweza kuketi.
The man who is front of you
Anayeongea na wewe mbele yako,
is just a messenger of God.
yeye ni mjumbe wa Mungu tu.
Put your faith in Christ
Kwa weka imani yako katika Kristo na uamini jambo moja,
and believe one thing. He's going to talk to you.
anaenda kuongea na wewe.
He don't need anything from you.
Hahitaji chochote kutoka kwako,
He don't need your offering.
hahitaji sadaka yako, hahitaji chochote.
He don't need anything. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You know, the true God, there is no way you can talk to him through your money.
Unajua Mungu wa kweli, hakuna namna unaweza kuongea naye kupitia fedha yako.
Any true man of God, any true prophet, you can see through your money.
Mtumishi wa Mungu yote wa kweli, nabii yote wa kweli, hauwezi kumuona kwa kutoa fedha yako.
That one he sent himself.
Ujue kwamba huyu amejituma mwenyewe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But a true prophet, the one who sent from God, he will talk to you freely.
Lakini nabii wa kweli aliyetumwa na Mungu, ataongea na wewe bure kabisa,
Because God is your lovely Father.
kwa sababu Mungu ndio mpenzi wako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
And it is the duty of God
Na huo ni wajibu wa Mungu
to help us.
kutusaidia.
It is the duty of God to advise us.
Ni wajibu wa Mungu kutushauri.
It is the duty of God to protect us freely.
Ni wajibu wa Mungu kutulinda bure kabisa.
It is the duty of God to be close to us.
Ni wajibu wa Mungu kuwa karibu nasi, kwa sababu
Because us, there is no way we can be close to God.
sisi hakuna namna tukawa karibu na Mungu,
Because we have a lot of circumstances we are doing.
kwa sababu kuna hali nyingi ambazo tunazifanya,
A lot of challenges driving us.
changamoto nyingi ambazo zinatuendesha,
A lot of sins is driving us.
dhambi nyingi ambazo zinatuendesha.
Today we are doing right.
Leo tunafanya kitu kizuri, kesho tunakosea.
Tomorrow we are doing wrong. Today we are doing right.
Leo tunafanya iliyo sahihi, kesho tunakosea.
Tomorrow we are doing wrong. So the thing that we are doing, those things is removing us from God.
Kwa kile tunachofanya, hivyo vitu vinatutoa kwa Mungu.
But even if those things is removing us from God,
Lakini hata kama hivyo vitu vinatoa kwa Mungu, lakini Mungu hajatukataa.
but God is not rejecting us. He's finding us the place we are.
Anatutafuta mahali tulipo
And is keeping us safe.
na anatuweka salama.
And they confess that you are mine, you are mine, you are mine.
Na akikiri kwamba wewe ni wangu, wewe ni wangu, wewe ni wangu.
Me, I'm just a sinner.
Usiseme kwamba mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi.
Your heavenly Father, he loves you.
Baba yako wa mbinguni anakupenda.
And today he's going to see you through.
Na leo anakwenda kukuonekania.
So don't condemn yourself.
Kwa usijihukumu mwenyewe.
Don't condemn yourself.
Usijihukumu.
Don't say, I don't think today God will see me through.
Useme sidhani kama leo Mungu atanionekania.
If God sees through in those days Apostle Paul,
Kama Mungu aliweza kumuonekania Mtume Paulo, muuaji,
a killer. He was killing the servant of God.
alikuwa anaua watumishi wa Mungu, kwako inashindikanaje?
How about you? How about you?
Inashindikanaje kwako?
So remove the mind that you have.
Kwa ondoa ufahamu ulionao,
Praise God. Meditating the love of God.
tafakari upendo wa Mungu.
What I'm seeing now, God is going to see you through.
Ninachokiona sasa, Mungu anakwenda kukuonekania.
What I'm seeing now,
Ninachokiona sasa,
the problem you have, you are going to get a solution of your problem.
tatizo ulilonalo inakwenda kupata suluhisho la mwili wako.
So God will see you through.
Kwa hiyo Mungu atakuonekania,
He will talk to you freely.
ataongea na wewe bure kabisa, atakufungua bure kabisa,
He will deliver you freely. And you are going to be blessed freely.
na unakwenda kubarikiwa bure kabisa.
Those who wait upon the Lord, they will see him.
Wote wamngojao Bwana watamuona.
So you are here to wait upon him.
Uko hapa ngoja yeye, na utaonana naye, utamuona.
You will meet him. You will see him. God will love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Rasmi akaanza kuonana na mtu mmoja mmoja. Kila mtu alisema naye kadri alivyoongozwa na Roho Mtakatifu, bila gharama wala sadaka yoyote, kama alivyosema hapo mwanzo kwamba hakuna anayepaswa kutoa chochote kupokea huduma, maana huduma si yake, bali Mungu amemwagiza aseme na watoto wake. Baada ya kuona watu kadhaa, akaanza kuombea wale ambao pamoja na kupokea ujumbe ama ushauri na maelekezo kutoka kwa Mungu, pia walihitaji kuombewa, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Time for deliverance. The man of God, Prophet Sanga.
Leave her. Leave her. Leave. Leave. Leave her. Come, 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 another person. Come here. Mighty Jesus. Leave her. Walk, walk, jump, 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 jump. Yes, yes, jump, jump, yes. Wow, God has done it. Come, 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 come. Already you're done. Yes, you're done.
Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Hongera sana kwa uponyaji.
Asante. Amina.
Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Godfrey Machumu, nimetokea Bunda mkoa wa Mara.
Umetoka Mara kwa ajili ya siku ya leo ya 101.
Ya leo ya uponyaji, maana niliitwa na mwanangu.
Na ulikuwa unasumbuliwa na tatizo gani?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na kisukari kwa muda wa miaka karibu 10 na 20.
Kwa muda gani? Na ni shida gani hasa ambayo imepelekea wewe kutembea sawa sawa?
Shida ambayo ilinifanya kutokutembea sawa sawa, nilikuwa na ganzi kwenye miguu alafu na macho
Ambayo imesababishwa na ugonjwa wa kisukari.
wa kisukari.
Na tumeona mtumishi wa Mungu akikuombea wakati unaingia kwenye eneo la maombezi, ulikuwa unaingia huku umeshikwa.
Amina. Amina.
Na mara baada ya kutoka pale kwenye maombezi, mtumishi wa Mungu alivyokuwekea mkono, ulikuwa unarukaruka na umeondoka unatembea mwenyewe.
Amina. Amina.
Hebu tueleze ni kitu gani ambacho kimetokea mara baada ya mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kukuwekea mkono?
Amina. Mimi nimeona nina nguvu ile ya kurukaruka, alioniambia ruka, nikajawa na nguvu sana. Nilikuwa siruki namna hiyo.
Kwa muda gani ulikuwa hauwezi kutembea mwenyewe na kuruka?
Ni muda mrefu. Ni miaka karibu 6 hivi.
Ulikuwa hauwezi kutembea mpaka usaidiwe.
Ninasaidiwa, lakini Nilikuwa na obvious natembea, lakini kwa kuonyeshwa kwamba pita hapa, pita hapa.
Lakini siku ya leo Jehova Wedi amekuponya na umeweza kutembea mwenyewe bila kushikiliwa.
Amina, amina, amina.
Na unajisikiaje hivi sasa mara baada ya kupokea uponyaji wako?
Nasikia nina nguvu, alafu na nimekuwa kama na nguvu sana, alafu natembea kwa kujiamini sasa bila shida ya aina yoyote.
Hongera sana.
Amina.
Na una neno gani la kumshauri mtazamaji? Pengine kuna mtu ambaye hawezi kutembea kama ambavyo ulikuja wewe na hivi sasa umeweza kutembea.
Mimi nashauri, nasema Mungu anaweza, na Mungu ukimtumainia utapona.
Amen.
Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba karibuni tuje kwa Mungu, hasa katika kanisa la Nabii Sanga. Power of God, POG. Yes. Kwa hiyo ndio navyowashauri kwamba wasife tamaa, yani wasikate tamaa.
Naamini mpendwa mtazamaji ameweza kukusikia sawa sawa.
Amina.
Baba yetu amesema kwamba hatupaswi kukata tamaa, Mungu anaweza.
Amina. Amina.
Hongera sana baba.
Asante mama.
Na hebu tueleze hii changamoto ulikuwa nayo kwa miaka 6 na ulikuwa unajisikiaje ukiwa katika hali ya kutokutembea sawa sawa na kupata msaada?
Ndio. Mimi nilikuwa na changamoto kubwa sana, nilikuwa najisikia yani mnyonge wakati wote, kwa sababu muda wote macho haya nilikuwa nakaa nyumbani, yani ninakuwa kama mtu wa kukaa tu hivi, kama mtu ambaye hana kitu chochote. Kazi sifanyi, siendi kulima wala sifanyi chochote.
Lakini leo hii Yesu amekuponya bure.
Amina.
Hongera sana.
Amina.
Tunza uponyaji wako kwa kuendelea kumwamini na kumtegemea Mungu.
Amina, amina.
Atazidi kufanya mengi makubwa katika maisha yako.
Amina. Amina.
Hongera sana.
Amina. Asante.
Amen.
Barikiwe sana.
Amina.
Amina.
Deliverance continues.
Unasumbuliwa na
Na kizazi.
ndio maana umejilaza, umejinyoosha.
Naona njinyoshe maana nilitokea Moshi jana, nasikia na mgongo unauma, yani kwanza sana sana nilianza hospitali fulani ya kijijini, kaenda Kilimanjaro, karudi Mawenzi Hospital, nikaenda huko Kibosho Hospital. Kibosho ndio pale waliponipatia barua ya rufaa KCMC pale ndio wamenipatia rufaa tena ya kuja huku.
Ni kwa muda gani unasumbuliwa na uzazi, uvimbe kwenye kizazi?
Mimi kitu kama miaka 2 sasa hivi.
Wote tuna imani Mungu ataenda kukuponya. Kutana na mtumishi.
Amina, amina. Naona nipumzike tu kidogo hapo, maana nikiwa kwenye kiti naona napata tu maumivu sana, bora tu
Hey, come on. Come on. Yes. Yes. Jesus mighty name. Be healed now. Be healed now. Be healed now. Now. Yes. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Inama. Inama, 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 inama. Come. Inama, inama, inama. Come. Inama. Yes. Done, done, done.
Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Mama, shikamoo.
Marahaba dada,
Jina lako ni nani na umetokea wapi?
naitwa Priska Sangawe, nimetokea Moshi.
Hongera sana kwa kupokea uponyaji siku ya leo.
Amina.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Ninasumbuliwa na, nilianza nikaambiwa ni kizazi, nikaingia kwenye kizazi, nikawa nachekiwa, usumbufu uliozidi, nikaona siponi, kila wiki naenda Mawenzi, nikatoka Mawenzi nikaenda Kibosho Hospital. Kibosho Hospital Ndio walinicheki vizuri kwa sababu walijua tatizo langu, uvimbe kwenye njia ya kizazi, shingo ya kizazi, lakini hawakudhubutu kugusa. Nikawa sasa nimechukuliwa vinyama kwa ajili ya matibabu zaidi, wanaenda kupima.
Walisemaje madokta? Tatizo ni nini?
Walisema nina kensa imeanza kujijenga, imefikia stage 2.
Kansa ya
Wakanituma kwa dokta wa saratani ya damu. Maumivu naumwa sana sehemu hii ya tumbo ya chini, damu zinatoka nyingi, mabonge mabonge. Hata nilishawahi kuongezewa damu miaka 2 na miezi nadhani sasa hivi.
Kwa muda gani sasa? Ni kwa muda gani hiyo hali? Na siku ya leo mtumishi wa Mungu amekuwekea mkono, amekuombea.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna kitu ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako. Na hivi sasa unajisikiaje?
Amina. Kwa kweli bora hata naweza kusimama hivi, maana kwa mgongoni hapa palikuwa panauma sana.
Sasa hivi usikii tena maumivu.
Kuanzia asubuhi hata nisimame namna hii siwezi sana.
Kuna kitu ambacho Mungu amefanya kikubwa sana siku ya leo.
Amina. Amina.
Ule mkono ambao mtumishi wa Mungu ameweka kwenye kichwa chako ni Mungu mwenyewe amekugusa.
Ndiyo.
Kwa hiyo ondoka ukiamini kwamba Mungu amefanya na utarudi kumtukuza Mungu.
Amina. Amina. Amina.
Hongera sana kwa uponyaji.
Na amina.
Deliverance continues.
Done. Come. The person, you're free. Mighty Jesus. You're free. Come, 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 another person. Come, come, another person. Yes. Thank you, Jesus. Done. You're free. Yes. Leave. Come. You're free. Come on, another. Done. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Deliver your mind. Yes, deliver your mind. In Jesus' mighty name. Jesus. In Jesus' mighty name. Speak here. Speak. You are hearing. You are hearing. Speak again. You are hearing. You are hearing. That's good. He has done. He has done it for you. Look at me. It's done. Yes. It's done. Bring. Bring. Come. Bring again. Yes. Quick. Done. Done. Come, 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 come. Come. Hey. Come. Come. Leave her. Leave her. Leave her. Mighty of this. Leave her. Leave her. Yes. Jesus' mighty name. Leave her. Come on. Come, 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 come. Come here. Come here. Come here. Leave her.
Are going. You are going. You are going. You are going. You are going. Yes. Leave her. Leave her destiny. Her destiny. Her destiny. Her destiny. Leave her destiny. Everything that you block to her, you must leave her today. Why you say no? Who are you? Come. Why you say no? Who are you? You will say, come. Mighty of this. Leave her, this woman. Bring it up. Come, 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 come. Go and succeed in Jesus' name. Leave her. Come, come. Jesus' mighty name. Why you say no? And who are you?
I told you, she is very brilliant.
She's very brilliant, yeah? Come on. Leave her. Bring her. Bring her. Who are you? You hold her a destiny. Who are you to hold her destiny?
Because she's gonna kill us.
You not?
We are jealous of her. Hey, hey.
You are jealous.
No, you know how much her.
You demon. Yes. Come. You demon. You demon. Leave her. Leave her business. Leave her. Leave her destiny. Leave her. Come here. Come here. Come here. Mighty Jesus. Oh, you too. Come, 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 come. Break, come, you. There. Jesus, mighty. Mighty Jesus. Who are you? You must leave her destiny.
Nakuuliza wewe nani?
Leave her destiny. Leave her destiny.
No.
What are you doing this body?
Wewe ni nani? Na unafanya kazi gani ndani yake?
Come here. Bring it.
Kazi yako ni nini? Zungumza haraka, kazi yako nini?
Bring it. Come here. Come here.
Kwa jina la Yesu Kristo, kazi yako nini?
Bring it up. Come here. Jesus, my name. I touch you and touch your family. Amen. I touch you and I touch your family. Amen. Come here. Yes, yes.
Unafanya nini ndani yake? Wewe ni nani?
Come here. Come here. Come.
Zungumza, wewe ni nani?
Mighty Jesus. Hey. Come here. Mighty Jesus. Mighty Jesus. Mighty Jesus. I pray for you and I pray for your son. Come out, evil spirit, now. Leave her. Leave her. As I deliver, deliver all your family in Jesus' mighty name. Come, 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 come. Come here. Come here. Come here. Yes. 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 You don't want her to manage. Nani wewe? Ah, nani wewe? Nani unazuia nafasi aliyopewa? Nani? Nani unazuia nafasi aliyopewa? Nani? Who are you?
Wewe ni nani?
Come here.
Umetumwa na nani?
Come out.
Nani amekutuma?
Come out. Yes.
Sisi majirani. Eh?
Yes. Jesus mighty name.
Sema haraka, umefanya nini kwenye milango?
Come on.
Unawavuruga, unatumia njia gani kuwavuruga?
Come on. Leave her. Leave her.
Umefanya nini kwenye maisha yake?
Come on. I restore your calling. I restore your calling. In Jesus' mighty name.
Umesababisha nini kwenye maisha yake? Zungumza haraka.
I restore your calling. You are free.
Zungumza haraka.
You are free. Look my hands. Look my hands.
Umefanya nini kwenye maisha yake?
Come. Come.
Speak out.
Look my hand. Look my hand. Look my hand. Yes. The light. Yes. My Jesus. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Now you are free. You are free. You are free. And your family is free. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Now you are free. You are free. You are free. And your family is free. Give me the water.
Blood of Jesus Christ in Jesus' name. Son, give her water to drink. The Lord is great. The power is working.
Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom.
Shalom.
Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Naitwa Erika Amos Mpali, nimetokea Tabata.
Hongera sana kwa kuweza kufunguliwa siku ya leo.
Asante sana.
Umekuja hapa ukisumbuliwa na tatizo gani?
Nimekuja hapa nikiwa siwezi kabisa kutembea. Nilikuja nitoka kwenye gari nimebebwa, nikaja nikawekwa kwenye kiti. Hata kwenye kiti nilishindwa kukaa kabisa, nikawa nimelala muda wote. Ila namshukuru Mungu baada ya maombi. Namshukuru Mungu baada ya maombi nimeweza kutembea.
Na hasa tatizo kubwa ni nini ambacho kilikuwa kinakusumbua kwenye mwili wako kilichopelekea wewe kushindwa kutembea?
Tatizo kubwa ilikuwa ni vidonda vya tumbo. Nilienda hospitali wakaniambia na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo nikawa nimetapika sana, nimeharisha sana. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, nikawa mwili unazidi kuzoofu, naishiwa nguvu, nikawa ni mtu wa kulala mpaka ikafika mahali siwezi kabisa kuamka.
Ni muda gani vimekusumbua vidonda vya tumbo?
Vidonda vya tumbo vimenisumbua vina kama miezi miwili au mitatu.
Ndani ya miezi miwili ukashindwa kabisa kutembea na ukawa unasumbuliwa na hiyo hali na mwili umekuwa mdhaifu, hauwezi kufanya chochote
Kabisa. Nilikuwa siwezi, na kwanza nilikuwa nasikia ganzi, miguu mizito, siwezi kabisa.
Sasa Erika, hauwezi kufanya chochote. Ni nani ambaye amekuwa akikusaidia ndani ya miezi yote miwili?
Ni mama.
Mama amekuwa ni msaada kwako kwa kila kitu. Una umri gani sasa hivi?
Na miaka 26.
Na miaka 26. Na siku ya leo Mungu amekufungua, umeweza kutembea. Tayari uponyaji umekwisha kuingia ndani yako.
Amina.
Mungu atazidi kuimarisha afya yako na utaweza na utarudi katika hali yako ya Hongera sana kwa kuweza kupokea uponyaji.
Amina. Amina, nashukuru.
Nimekuona Bwana, nitakuabudu peke yako Bwana, ila leo nimekuona Bwana, nitakuabudu peke yako Bwana. Ila leo nimekuona Bwana, nitakuabudu peke yako Bwana, ila
Deliverance continues.
Kwa nini hamtaki ashikilie mirathi? Kai! Leo naenda kummilikisha leo. Kwa nini hamtaki?
Nakuuliza nani wewe?
Hampati kitu.
Wewe ni nani?
Hampati kitu.
Unafanya nini ndani yake?
Nishasema. Hampati kitu hapa. Huyu mtoto akifunga ndoa hampati kitu. Kwanza afungi ndoa huyu. Afungi.
Piga tena.
Nishasema afungi.
Piga tena.
Wewe nani? Sema.
Afungi.
Unatumia njia gani kuzuia
Yaani mtoto akifunga ndoa huyu anapata kila kitu.
Kwa namna gani? Unamaanisha nini kusema kuamuru?
Mmeweka nini ndani yake?
Sema.
Yaani hayaamini.
Mmeweka nini ndani yake? Sema.
Huyu mtoto
Unamaanisha nini kumchanganya?
Ehe.
Unasemaje?
kichwa bwana we.
Ehe.
Yaani si nyota yetu bwana.
Nyota yenu
Nyota yetu bwana wewe.
mnatumia kufanya nini?
Yaani sisi usiku tunaangaza kupitia nyota ya huyu.
Why you are holding a destiny?
Ah, mnaangaza nyie.
Yaani tunaangaza kupitia nyota ya huyu mtoto.
Kwa nini unashikilia?
Mnaitumia kufanya nini?
Hawezi funga ndoa, nimesema hawezi. Pesa niachie. Hawezi. Hawezi.
Mnaitumia kufanya nini nyota yake? Nyota yake sema.
Hawezi.
Ah, mnatumia kufanya nini?
Hawezi.
Anaenda kumilikisha kwenye
Hawezi.
Nyota yake mnatumia kufanya nini?
Hawezi.
Eh?
Achana na mimi.
Eh?
Achana.
Nasema nyota yake mnatumia kufanya nini? Sema.
Achana na mimi.
Eh?
Achana na mimi.
Sema.
Achana na mimi. Afungi ndoa.
Eh?
Afungi.
Eh?
Hamna.
Eh?
Hamna kabisa. Atateseka mwanzo mwisho mpaka anaingia kaburini. Na kwanza.
Nani amewatuma?
Sanga, Sanga!
What is he doing?
We Sanga, haifungwi ndoa hapa wewe, haifungwi.
Wewe ni nani unashikilia maisha yake? Wewe ni nani?
Yaani hiyo ndoa hamna, hamna kabisa, hamna.
Hauwezi kuizuia hiyo siri kwenye uwepo kama huu. You must speak out. Who are you?
Hamna.
Nani wewe? Jesus mighty name.
Hamna.
Who are you?
Hamna kabisa, hamna.
Down. Come, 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 come.
Wewe ni nani?
Come.
Wewe ni nani?
Come out.
Lazima uzungumze. Umefanya nini kwake?
Come, come. Come, come, come. Come on. Who are you? Come. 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 Come.
Unafanya nini ndani yake?
Come, come. Come, come, come.
Wewe ni nani? Nani wewe?
Yes. Yes.
Nani wewe?
Let's be the last. Come. Come on.
Ninakuuliza nani wewe?
Come on. Yes.
Unafanya nini ndani yake?
Come on.
Lazima umwachie kwenye uwepo.
Yes. Come on.
Lazima useme. Lazima useme. Unafanya wewe ni nani?
Spirit of lust. The spirit of lust. Come on. Come on. Leave this and go.
Ni wakati wa kufunguliwa kwake.
Leave.
Speak out, wewe nani? The mighty name of Jesus.
Free. More favor upon you. More favor. Come on. Come on. Mighty of this. Mighty of this. Yes. Yes. Take this. Take this. Yes. Mighty of this. Yes. It's growing a problem. Yes. Come, come, come. Come, come, come. Yes. Sugar. Command the sugar. Sugar now. Sugar. Come, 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 come. Yes. Yes. The power is working in you. Power is working in you. Now. Yes. Mighty of this. Mighty of this. Yes.
Damn it. Niacheni!
What is saying? What is saying? Mighty of this.
Cheni!
Speak out.
Come, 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 come. Yes. Spirit of anger now.
Lazima abaki kuwa huru.
Leave you. Anger.
Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani?
Anger. Leave about. Unaondoka eh?
Ni nani kwenye maisha yako?
Ehe.
Kwa nini
Unaondoka. Unaondoka.
unatumia njia gani kushikilia maisha yako?
What you are doing in this body?
Navuruga familia.
Unavuruga familia eh?
Huyu ameshikilia mirasi.
Kwa sababu ya nini? Kwa nini?
Nataka wauze nyumba tule hela sisi walaji.
Ah, mnataka nini?
Unatumia njia gani?
Come on. Come on. Yes, come on. Come on. Hey, hey, come on. Come on. Come on, come on, come on, come on. Come on. Yes. Come on.
Yesu anataka wewe ni nani kwake?
Come, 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 come. Come on. Come on. Come on. Come on.
What's the secret of your power?
Yes. Yes, come on. Come.
Open the secret of your power.
Come. Come on. My this. My this. Come, come, come. Yes. I open the door for your business. Yes.
Niache niondoke, naondoka.
Can you go?
Who are you? I'm asking you.
Huyu tunamtaka.
Ah, ondoka, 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 ondoka.
Wewe nani?
Go, go, go.
The mighty name of Jesus. Wewe ni nani?
Mighty name of Jesus Christ. Leave her, leave her, leave her, leave her, leave her, leave her.
You must speak out. Wewe ni nani?
Leave her.
Jesus mighty name, Lord.
Speak out. Yes. Yes. Jesus mighty name. Yes.
Kila nguvu unaitumia kumshikilia.
Your memory. I restore you.
Lazima wewe nani?
Come, come, come.
Wewe ni nani mbele ya Yesu?
Come. Look my hands. Look my hands. Look my hands.
Unajua ulipo?
Yes.
Uko wapi? Hapa ni wapi? Kama alivyoshikilia Kristo sasa hivi lazima utamwachia.
Come.
Wewe ni nani?
Jesus mighty name.
Utamwachia.
I restore you.
Umetumia gharama gani kumshikilia?
Jesus mighty name. Go.
Umetumia gharama gani kumshikilia?
Come.
Mighty of this. Stop it! Go! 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 Family. The spirit of family. You are the spirit of family. What are you doing in this body? You are a spirit of family. What are you doing in this body? Come. Yes. Family spirit, come. Yes. Spirit of family. You are the spirit of family. Yes.
Yes.
Yes. Come. You are free. Go. You are free. Go.
Mighty name of Jesus.
Mighty of Jesus. Come on.
Wewe ni nani?
Go.
Nani wewe?
Leave. Go. Leave. Come on, come on. Okay, why you? You are somebody. Who are you? Come, come, come.
You must speak out.
Mighty of Jesus. Mighty of Jesus. Yes. Yes. Leave her. Leave her. Leave her. I'm talking to you. Leave her. In the mighty name of Jesus Christ. The spirit of sugar command you. Now. Leave her. Leave. Thank you, Jesus. You are going. You are going. You are going. You are going. Yes, thank you. You are free. Yes. Thank you, Jesus. Yes. You are free. Come. Come. Yes. Yes. Yes.
Wewe unapata faida gani?
Come.
Unapata faida gani? Mighty name of Jesus.
Be free now. Now. Yes. Come, come, come. Hey. Yes. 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 Come on. Come on. Yes. Thank you, Jesus. Yes. Yes. Come on, come on, come on. Feel the fire right now. In Jesus' mighty name. Come. Yes. You're free. You are free. Yes. He has done, he has done, he has done, he has done. He has done. He has done, he has done. Oh, thank you, Jesus. Chuma, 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 Chuma. Quickly, Chuma. Chuma, Chuma, yes. Chuma. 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 Stand up, stand up, stand up, stand up, stand up. Stand up. Simama. Chuma tena. Yes. Simama. God has done it. Remove the mind of disease. What are you doing this body?
I command you.
Come. Come. Come.
I command you in the mighty name of
The light. Come.
I command you in the mighty name of Jesus.
Come. Yes.
Speak out right now.
Yes. Yes.
I paralyze your strength. I paralyze your strength. Mighty name of Jesus.
Come. Come.
It is a day of our freedom.
Hey, hey, come on.
Jesus has power over you.
What are you doing? What are you doing? How many years have you been staying in this body? What are you doing in this body? What are you doing in this body? Yes. In Jesus' mighty name. Yes. Yes.
Okay. Do you think you can fulfill your mission?
You are free.
Why not? Why not? You are in the presence of Jesus.
Yes.
Jesus has need of her.
Yes.
I have no need to know you because you are weak before the face of Jesus. You are weak before the face of Jesus.
Yes. Thank you, Jesus.
That's why you are crying.
Yes. You are going. Go, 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 go. Hey.
What are you getting from her?
Yes. No. Hey, come on, come on. Come on. Hey. Come. You. Yes. You are free from anger. Yes. I restore you right now. I restore everything you have. Yes, thank you.
You must have. I don't have the time to joke with you.
Go, go, go. You're free. Go. Come. Oh, you're free. Come. You're free. You're free. Come. Come. You're free.
Speak out. Speak out.
You're free. You're free.
Hey! Go. Power is working in you. Come. Yes. God has done for you. Done for you. Hey, come. Done. Bring it. Bring it. Bring it. Bring it. Yes. Yes. The spiritual attack that they attack you right now is going. Right now it's going. It's going. It's going. It's going. It's going. Now. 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 Go. Go. Leave her. Yes. The power is working inside of you. Come, come, come. Done. Come. Hey! You're free. Go. Thank you, Jesus. Yes, yes, yes. Yes. The demon that is inside of you is going. Yes. You're free. Go, you're free. Yes, go, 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 go. Go, go, go.
Oh, yeah.
You're free.
Oh.
Come. Come. Yes, see what I'm saying? Yes, that one is going. The fire is burning. Come. It's going. Yes, thank you, Jesus. Go, go, go. You're different. Yes. Yes. Thank you, Jesus. Yes.
No.
No! Yes. How can you surrender to Jesus? You're free. Go. Come, come, come. Come. Come, come, come. Come. You're free. Come, come. See, thank you, Jesus. Done. Yes. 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 As I touch you, I touch even your husband. Yes. As I touch you, I touch your husband. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes. Yes. Come. You're free. Come, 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 come. Come, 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 come. Yes. God loves you so much. Yes. Come. Yes. Yes. Look at me. Look at me. Come here. Ask God again the place you're worshiping. Something is wrong. Yes. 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 Can you leave this family? Come here. Come here. Leave this family. Leave. Leave their blessing. Leave their blessing. Leave their blessing. Yes. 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 In Jesus' mighty name, you're free. You're free. Come, come. Come on, Samson. She cannot come to me because there's a fire. Yes. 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 You are going. You are going.
Nani wewe? Nani wewe?
Come to me. Come to me. Come to me.
Fanya haraka. Nani wewe?
Come to me.
Nani wewe na umetokea wapi?
Come to me.
Nani wewe?
Come to me.
Nani wewe? Come haraka.
Come
Nani wewe?
Yes. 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 Done. Jump, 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 jump. Jump, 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 jump. Jump, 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 jump. Jump. Yes. Oh, wow. You are young now. You're done. You're done now. Thank you for your steps. Yes.
Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Naitwa Jessica Ramadhani, natokea Dodoma.
Umetokea Dodoma. Na hongera sana siku ya leo kwa kufunguliwa.
Kwa kweli nashukuru maana nimehangaika sana.
Amen. Umehangaika sana.
Nimeombewa, Mbewa mara nyingi tu, lakini kwa bado magoti yanani.
Hebu tueleze ni shida gani hasa ambayo ilikuwa inakusumbua?
Ni muda mrefu nimesumbuliwa kiuno, magoti, mwili wote tu, saa ingine kichwa, macho. Na tangu kabla hata sijastaafu ilianza kuumwa hivi.
Na ulishawahi kwenda hospitali?
Na familia yangu yani nimeenda sana tu Regency, nimetembea sana huku Dar es Salaam.
Walikwambia shida ni nini?
Nilikuwa napewa madawa tu na naambia allergy, mpaka wakati fulani nikaambiwa nisile vyakula vya viazi vya ngano, nisilale kwenye godoro la sufi, si niweke hizi nini mipira hii, nisikae kwenye mimea ambayo inatoa poleni, mambo mengi tu, nisivae nguo zilizokaa zikavunda kwenye kabati. Kwa hiyo ilinipa shida sana, yani muda mrefu, alafu na kiuchumi yani nikawa naona shida tu, pamoja kuwa ni stafu, nilikuwa na kazi nzuri tu na muda mrefu, lakini yani kwa siendelei vizuri. Kila nikianzisha hili ninaishi. Watoto wangu shida kila siku. Kwa hiyo ndio hivyo, leo mtumishi akaniambia ningekuombea ukipona na watoto wako watapona. Nashukuru kama Mungu amefanya na atazidi kufanya.
Amina, hongera sana. Na hivi sasa mara baada ya mtumishi wa Mungu kukuombea unajisikiaje?
Najisikia mwepesi.
Tofauti na ambavyo ulikuwa.
Magoti nilikuwa nashindwa kutembea, hapo nimeruka, yani kitu ambacho nilikuwa siwezi.
Na kwa muda gani umekuwa ukisumbuliwa na hali hiyo?
Miaka mingi pamoja kwa nimeokoka, lakini na kila nikienda yani naona hali hiyo, nguvu za giza yani zinanifatafata yani.
Lakini siku ya leo Mungu amekufungua.
Nashukuru.
Na
Naamini kwa amenifungua na nitaendelea kufunguka.
amen.
Na wanangu na wajukuu zangu na wote watafunguka.
Amen. Hongera sana, ondoka ukiwa na ushindi ulio mkuu, ukawasimulie watu wa Dodoma matendo makuu ya Mungu na namna ambavyo ameweza kukutetea wewe pamoja na familia yako siku ya leo.
Amen. Amen, amen. Nashukuru sana.
Deliverance continues.
You are free. God has delivered you. I say thank you, Jesus. You are delivered. Yes. God love you. Thank you, Jesus. Yes, you are free. Yes. Yes. Thank you, Jesus. Come. Come. Yes. Yes. Yes, yes, yes. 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 Thank you, Jesus. You are free. Go. Go. You are free. Hey. Hey. Bring it. Bring it back. Bring it. I restore you again. Come on. Yes. Bring it. Eh? What are you saying? Ndio unatoka sasa, ndio unatoka sasa. Unatoka. You are going. You are going. You are going. Yes. Thank you, Jesus. Yes. Yeah.
Acha maisha yake yote.
Uh-huh. Leave it, leave it. It is going. It's going, this problem. Yes. Done. Yes. Yes, thank you, Jesus. Bring it back then.
Amekuja kwenye unabii na mimi naondoka kupitia unabii. Nilimshikia kupitia unabii wa ardhi na mimi naondoka leo kupitia unabii wa ardhi na
Kutoka hatutoki. Hata mfanyeje hatutoki. Hatutoki. Hata mfanyeje kutoka hatutoki. Hata mjifanye mnamkalisha mpaka saa 10. Hatutoki.
Nishakwambia huyu binti ni dhahabu, siwezi kukuachia kirahisi.
Mgano gani? Kwa tufanyeje sasa?
Ndio hivyo nimekuita to negotiate. You want or not? So if you want, come here.
Do what?
Negotiation, man. What else?
What do you want me to negotiate with?
Njoo unachotaka kuchukua uchukue, alafu na sisi tuache vya kwetu tuondoke bwana.
I want her to have her own life.
Yes. Hey, wewe, life ya huyu binti. Hatuwezi kumwachia. Unaijua hivi, do you know her life or you're just talking something that you don't know? Eh?
I know, that's why I'm delivering.
Sasa leave her alone.
That's why I wanted to be delivered.
Wewe nisikilize. Naona unielewi. Nimeshakwambia huyu binti hata rais anaweza kuwa. Kwani tukuachie kirahisi, mbona uelewi? Nimeshakwambia huyu binti ni kila kitu, uelewi. Wewe unafikiri sisi tunamng'ang'ania bure tu. Unanichosha mimi. Wewe tukuachie. Wewe dhahabu unaachiwa kirahisi tu. Wewe acha aishi sijui nini nini nini, maisha yake kitu gani? Tushachukua kila kitu.
Stand up. Mighty of this.
Deliverance continues.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.